Viongozi wa Linda Mwananchi wameelekeza kampeni yao katika kaunti ya Nakuru. Mapema walishiriki ibada ya Jumapili kwenye kanisa la PAG eneo la Kivumbini.
Jambo ambalo linatuvunja moyo zaidi ni kwamba wale ambao walisimama kwa mgongo ya kanisa wakaingia katika uongozi Kenya hii ndio wanaongoza kutupa tear gas ndani ya makanisa, ndio wanaongoza kuambia kanisa chini.
Viongozi hao walizamia swala la kupanda kwa bei ya mafuta, wakidai kuwa serikali inacheza na maisha ya wananchi.
Unajua Bishop, they tell us that there is a fuel pricing formula. Ni uongo mtupu, kumbe it has always been voodoo math. Mtu anaamka tu leo anasema bei ya mafuta itakuwa shilingi, anaongeza shilingi 40 juu yake. Sasa hiyo mnapiga kelele, anasema warudishie 10 bob. Mkilia kidogo anasema mrudishie 20 bob na amechukua 40. Inawezekanaje bwana? So wamekuwa wakitudanganya ati kuna formula ya kisayansi ya kuweka bei ya mafuta. Kumbe ni Kasongo anakaa na watu yake anaamua yeye ile pesa anataka kukula.
Mrengo huo wa Linda Mwananchi umeapa kuungana na vijana kwenye maandamano ya Juni ili kuwakumbuka wenzao walioaga dunia na kujeruhiwa kwenye maandamano ya awamu ya kwanza katika mwaka 2024 yaliyopania kupinga mswada wa fedha.
Wangapi wanakumbuka 25th of June? Gen Z walipoteza maisha. They lost their life for this country. So sisi kama Linda Mwananchi, on the 24th, 25th and 26th of June, I'm asking you from Nakuru, let us make this country ungovernable.
Wameendelea kujipigia debe wakidai kuwa wana uwezo wa kuongoza taifa hili iwapo Wakenya watawapa nafasi.
Tumekuja kuleta ujumbe kwamba Kenya hii inaweza kuongozwa tofauti na vile ambavyo mambo iko. Hapa Nakuru sisi tunasema Wakenya wanataka kutawaliwa kwa njia za haki ikilinganishwa na misingi za kidemokrasia.
Mikutano hii inajiri huku chama cha ODM kikiendelea kukumbwa na malumbano ya ndani kwa ndani, hatua inayoonekana kulemaza mazungumzo ya kubuni muungano na chama tawala cha UDA.
Walikuwa wanasema wanataka power, saa hizi sasa wanataka respect. Hawataki power, wanataka.
Sifuna na wenzake wameapa kuandaa mikutano sawia kote nchini, huku wa hivi karibuni tibiwa kufanyika kwenye kaunti ya Kisumu.
Iko watu hapa Kenya ambao wanaumiza Wakenya, ambao wanaua Wakenya, ambao wamekula mafuta, ambao wako na ufisadi, ambao ni wezi.
Sasa huwezi kutuambia mambo ya barabara na saa ile unatuua. Tunataka tuwe hai sisi kama vijana, tuwafikie malengo yetu, pia sisi tusaidie familia zetu kutoka katika umaskini, si ndio? Wangapi wanakubaliana na hiyo?
Nikiripoti ya mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.